Mafunzo ya taasisi za kiufundi ili kupata ujuzi unaohitajika katika sekta ya uchumi wa baharini. Hii ni baada ya kubainika kuwa zaidi ya vijana 300,000 katika kaunti ya Kilifi wanakosa ujuzi unaowawezesha kupata ajira na kujitegemea. Wadau mbalimbali wakizungumza katika taasisi ya kiufundi ya Muyeye, eneo bunge la Malindi, wakati wa uzinduzi wa masomo ya upishi, wamehimiza vijana kujitokeza kwa wingi kujiunga na programu hiyo. Naibu mkuu wa taasisi ya kimataifa ya Northern Alberta, James Adridge, amesema mpango huo wa miaka 4 unalenga kuboresha viwango vya wakufunzi na kuandaa wanafunzi kwa ushindani wa soko la ajira la kimataifa.
Leo tulikuwa tunafanya the launch of the food production and baking technology courses. Hizo ni kozi mbili ambazo ziliweza kuwa enhanced kuwa na blue economy related components to enable trainees wakishamaliza wasiishie tu hapa hivi mahotelini, they can even go further and work offshore aboard ships.
Objectives of this program are to build capacity in our trainers. So we use a train the trainer model so that the impact of this work is sustainable. We teach the teachers to be better teachers, and therefore they can continue to have great graduates graduating from these programs in the years to come.
Imetusaidia tayari, wacha niseme, kwa sababu tumekuja kuzindua the hospitality course pamoja na baking technology na tumeweza kupokea vyombo vingi sana. Itatusaidia kwa sababu saa hii we are not where we were before, manake tumepata vyombo mingi, tumeweza accommodate wanafunzi wengi.
Na wetu wawe tunaweza kuwapatia hapa kazi, na pia wanaweza kwenda nje ama nchi za nje kwenda kufanya kazi huko. Na hii ndio mambo ambayo tunaendesha. Tukiangalia wale vijana ambao tuko nao hapa Kilifi ni wengi sana, zaidi ya 300,000. Wengi wao hawana skills.
Kwingineko, maafisa wa polisi